Sitoa hela.
Labda biashara gani?
Natoa hela mimi.
Mimi mwenyewe mfanya biashara. Ah, aliondoka yule. Ah, kwa mnasali wengine?
Baby, chagua chagua.
Nzuri mrembo. Ah, wewe ni mrembo sana.
Sitoe.
Ah, mimi ni mkazi wa
Baby, wewe naye bana. Sogea bana.
Nyumbani wapi?
Toshinde hilo hela mimi za sasa za Samia twende bana.
nyumbani. Nyumbani kabisa ni Mwanza, lakini huku nipo kibiashara. Mimi huku nipo kibiashara.
Twende bana.
Nafanya huku kazi za kuuza magari. Kwende hivi. Basi kuja ni kwa chata basi pesa ya maji ya kunywa basi. Nipate pesa ya maji ya kunywa. Chukua 10,000 hapa hivi, itakusaidia hata maji ya kunywa nauli.
Asante bwana, kanitumia.
Hamna shida, mimi penda sana.
Nimekuelewa, asante kwa hela ya maji ya kunywa. Karibu kwangu. Shoga yangu.
Shoga.
Hey!
Niambie.
Wameingia mtindo. Ni nani tena?
Shoga yangu kaka au ndo siku ile. Wewe usitelekeza.
Shoga yangu ukaondoka mpaka na kutufyoza.
Unaona wewe umewini. Tulia tulia. Hebu cheki. Cheki hicho chombo kwanza.
Sasa namiliki sasa hivi simu kubwa shoga yangu.
Nyumba. Unanichukulia poa.
Kwanza nina mchongo shoga zangu. Yaani hapa lazima tule, lazima tuwakomeshe.
Mchongo gani huyu? Kotie. Na tutazila mpaka wajisikia hawana aibu.
Nina mchongo shoga yangu. Hapa nampigia huyo boya. Uongee naye useme anaumwa kazi yako hospitali kalaza.
Hizo kazi si ndo naziweza?
Tuthibitishe shoga yangu tukae kiwepa jioni basi kama zote.
Halo. Mambo shemu. Mzima. Yaani jamani mimi hapa sielewi, rafiki yangu anaumwa. Ndiyo, mimi sijui hata nifanyeje jamani. Yaani ndio hivyo kazidiwa, yuko hospitali. Mimi sijui nifanyeje. Hela imekosa ndio. Haya sawa. Baadaye au sasa hivi? Okay sawa. Haya haina shida. Poa.
Shoga mtamani.
Yaani shoga yangu huyo kaka anapojikuta anajua kuimba, kumbe anaweza hata mkomesha.
Yaani nilikuwa namtamani. Sasa sikia hivi. Nikasema sikia.
Wewe
Ndio
Shogangu kaniambia anatuma.
mfanye.
naenda kwa huyo anajikuta mzee wa tasa, si ndio? Leo mpaka achore kwa kalamu. Tena ndani ya udongo.
Hebu piga niongee naye.
Mbuzi huyo mmoja. Inaita.
Shem. Shem. Sasa uko kazini huko ni kawaida. Hapa tuko hospitali sasa sielewi nafanya nini. Hatuna hela shemeni, hapa tunamkimbiza tu hapo hospitali. Yaani daktari anatusumbua, matibabu yenyewe yana gharama. Jioni au sasa hivi? Shem, fanya haraka maana bila hivyo hatotibiwa. Yaani mimi hadi nishachanganyikiwa. Shem. Hey!
Na bado hawa watakoma.
Wameingia cha kike, wameingia cha kike.
Na watakoma wajinga hawa.
Shoga yangu, nipe simu yangu, mimi sitaki kutoka.
Mama usije ukachika bure.
Mama imethibitisha.
Wewe. Hebu subiri, naona kuna SMS imeingia. Sijui hata SMS ya nini. Hebu subiri nikague bana.
Kisie.
Kisia.
Maana mzee pesa tunajua na hela kama 200,000 hivi.
Hata hujakosea. Sema mjinga wewe anti hapa sija ananiambia haitosha atatuma nyingine.
Leo lazima tutoke shoga yangu, nina bonge la nguo nimeuchimbia chini. Yaani leo lazima tutoke.
Ni hivi tunaenda kwenye lazima kule kulewa.
Shoga yangu, na mabwana zetu lazima katununulie bia na hela zetu tumekula.
Ni hivi. Hapo umesema. Tunajua tunatokea wapi? Pale kwa Master B. Tutokee tu huko. Maana kule pazuri.
Na tutoke huko tutoke zetu. Watajua wenyewe.
Wajinga hawa.
Ugonjwa huo vipi shoga yangu? Nani anaumwa?
Nikaugweni na hamu. Hey. Oh.
Oh, mwaka huu ni wao.
Sasa tukajiandaa.
Tujiondokeni zetu bwana mimi. Au unaonaje tukavae vile vigauni tulivyonunua sare shoga zangu?
Vya hapa.
Vya umu.
Wewe utakuwa ukifupi sana.
Wewe lazima tukawateke tupate na wanyongeza hawa na nini bwana?
Bana hivyo hivyo. Tunawatega watoto wa watu mpaka wakome.
Watajua mwaka huu.